بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. خروج الدجال. Leo tunaizungumzia alama nyingine kubwa katika alama za kiyama, ama alama za kukaribia kwa kiyama. Baada ya kuizungumzia alama ya kwanza ambayo Sheikh ameanza nayo, dhuhurul Mahdi, kudhihiri kwa al-Imamu al-Mahdi. Kwa hiyo leo tunaanza na khuruju dajjal, kutoka kwa Dajjal, kudhihiri kwa Masihu Dajjal. Qala hafidhahu Allah al-Masih ad-Dajjal. Huyu ad-Dajjal katika sifa zake anaitwa al-Masih na anaitwa vile vile ad-Dajjal, na itakuja maana ya neno al-Masih na itakuja vile vile maana ya neno ad-Dajjal. Lakini hapa tuchukue tu kama sehemu katika majina ama sifa za huyu kiumbe na hii alama. Qala wal-fatin al-kadhab, na mfitini huyu aliyekubuhu katika uongo. Huyo Almasihu Dajjal ni fitna ambayo itadhihiri kwa waja wa Allah. Al-kadhab, lakini vile vile katika sifa zake ni muongo mno. Masihu dhalala, anatambulika pia kwa jina la Masihi wa upotevu, kwa sababu yuko masihi mwingine ambaye ni Masihul Huda, naye ni Masihu Isa ibn Maryam. Kwa hiyo masihi huyu ni masihi dhalala. Qala na'udhu billahi min fitnatihi, tunamuomba Allah azza wa jalla atukinge na mitihani na fitna za huyu kiumbe. Faqad andharat bihi al-anbiya'u alayhim as-salatu was-salamu aqwamaha, kwani kwa hakika manabii wa Allah azza wa jalla wamewatahadharisha watu wao kutokana na fitna za kiumbe huyu. Manabii waliotangulia hata kabla ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa wanawatahadharisha watu wao kutokana na fitna za huyu kiumbe, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ma min nabiyyin illa waqad andhara qaumahu almasih ad-dajjal, hakuna nabii yoyote isipokuwa amewapa tahadhari umma wake kutokana na fitna za Masihu ad-Dajjal. Kisha akasema nami pia nawapa tahadhari. Kisha akaeleza alayhi salatu wassalam, in dhahara wa ana baina adhhurikum fa ana hajijuhu, ikiwa Masihu Dajjal atakuja na mimi ili hali ningali hai, basi mimi nitapambana naye. Lakini ikiwa atadhihiri Masihu Dajjal na mimi sipo, fa kullu mri'in hajiju nafsihi, kila mmoja ataitetea nafsi yake. Na kweli huu ni wakati wa kila mmoja kuitetea yake nafsi, kwa sababu mtume tayari hayupo, na mpaka anaondoka Masihu Dajjal alikuwa bado hajadhihiri. Qala wa hadharat minha au minhu umamaha, na manabii wametahadharisha watu wao kutokana na fitna za Masihu Dajjal. Wabayanat awsafahu, na manabii wamebainisha sifa za huyu kiumbe, ili kila mmoja akimwona amtambue kwamba yule Masihu Dajjal tuliyotahadharishwa ndiye huyu. Qala wa hadhara minhu nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam akthar, lakini mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ametutahadharisha zaidi kushinda manabii waliopita walivyowatahadharisha watu wao. Kwa hiyo bwana mtume kakithirisha kututahadharisha na fitna za Masihu Dajjal. Qala wa bayyana awsafahu wa na'atahu li ummatihi nu'utan la takhfa ala dhi basira, na bwana mtume kabainisha sifa za Masihu Dajjal kiasi ya kwamba hakuna yoyote ambaye atakuwa na uono alafu adhihiri huyu Masihu Dajjal ashindwe kumtambua. Taban zitakuja hizo sifa, lakini huu ni mukhtasari wa maelezo. Qala wa fi Tirmidhi, na katika Sunanu at-Tirmidhi, annahu yakhruju min Khurasan, Kwamba mji atakaochipukia, atakaochomozea ni mji wa Khurasan. Qala fi sahihi Muslim, na katika sahihi ya Muslim, an Anas radhiyallahu anhu marfu'an, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inayosimuliwa na Anas ibn Malik, Allah muiradhi, qala alayhi salatu wassalam: yatba'u ad-dajjal min yahudi asbahana 70,000 alayhim at-tayalisa, watamfuata Masihu ad-Dajjal katika Mayahudi wa mji wa Asbahan wanaofika 70,000 watakuwa ni wafuasi wa Masihu ad-Dajjal. Kwa hiyo taban Khurasani atadhihiri, alafu huku Asbahani ni katika sehemu ambazo ataendelea kukusanya wafuasi, na jumhuri ya wafuasi wake ni al-Yahudi, ni Mayahudi, eh? Ndio jumhuri ya wafuasi wa al-Masihu ad-Dajjal. Na Mayahudi wanamjua al-Masihu ad-Dajjal na wamejiandaa kwa ajili ya kumpokea al-Masihu ad-Dajjal, na wamemwandalia nafasi ya kuwa kiongozi wao. Na hayo maandalizi ya kumpokea al-Masihu ad-Dajjal wanayafanya mpaka hivi sasa al-Yahudi. Jinsi Mayahudi walivyokuwa na roho ngumu, wanajua huyu bwana atadhihiri na ni muongo na atauliwa na Isa ibn Maryam, lakini bado wanaye, bado atakuwa ni wafuasi wa huyu bwana. Taban imeelezwa na imekuja katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akielezea ile vita kubwa ambayo itatokea baina ya Waislamu na Mayahudi au makafiri kwa ujumla, wakati ambao Waislamu wanaongozwa na Masihu Isa ibn Maryam na Mayahudi na makafiri kwa ujumla wanaongozwa na Almasihu Ad-Dajjal. Hii vita kila kiumbe kitashiriki katika kuwaunga mkono Waislamu, kwa maana miti itashiriki, mawe yatashiriki. Kwa namna gani? Ikiwa kafiri atajificha nyuma ya jiwe, jiwe litaongea kumuita Muislam, ya Muslim hadha yahudiyun ta'ala faqtuluhu, ewe Muislam, hapa nyuma yangu kuna Yahudi, njoo muue. Na ikiwa Yahudi atajificha nyuma ya mti, basi mti pia nao utanena, ewe Muislam, hapa nyuma yangu kuna Yahudi amejificha, njoo mshambulie. Illa algharqad fa innaha shajarat alyahud, isipokuwa mti ambao unaitwa algharqad, huu ni mti wa Mayahudi. Yani ina maana mti huu ndio ambao utakaa kimya na kuwastiri Mayahudi. Kwa Yahudi akijificha na akijibanza kwenye huo mti, ule mti nao unakauka kiyahudi yahudi zaidi. Kwa hiyo Mayahudi hii miti wanaitambua na wanaipanda kweli kweli, sababu hii miti ni sehemu katika jeshi la Kiyahudi. Sasa kama wanapanda hii miti, manake haya yote wanayajua. Kwa nini sasa waache kupanda hii miti, waamue tu kuingia katika Uislamu? Lakini ni ukaidi, ili mradi tu waonyeshe kwamba wao ni wao, lakini cha mtema kuni watakiona siku hiyo, manake tutawagaragaza kweli kweli. Yatba'u ad-dajjal min yahudi asbahana 70,000, watamfuata al-Masihu ad-Dajjal, watakuwa wafuasi wa Masihu ad-Dajjal Mayahudi wa mji wa Asbahan wafikao 70,000, alaihim at-tayalisa, wakiwa wana nguo walizozitanda mabegani mwao. At-tayalisa ni nguo hizi, inawezekana ni kishada, sijui kinaitwa kitu gani, vitambara watu wanatupia kwenye mabega, eh? Migoroli, kitu kama hivyo. Kwa hiyo hii itakuwa ni kama vile alama tu ya aina ya vazi lao ambalo watavaa. Qala wasumia almasihu, na huyu Masihu Dajjal ameitwa Masih lianna ainahu mamsuha, kwa sababu jicho lake moja limefutwa. Kwa hiyo ana moja tu ambalo liko salama, hili jingine halioni, chongo. Kwa inawezekana sababu ya kuitwa Almasih kwa kuwa moja kati ya macho yake mawili limefutwa. Waqila, na imesemekana ameitwa Almasih liannahu yamsahu al-ardha, kwa sababu ataikata hii ardhi kwa muda mfupi. Yamsahu al-ardha bimaana yusafiru fiha fi fatratin qasira au fi zamanin qasir, Atatembea katika hii ardhi ndani ya muda mfupi usiokuwa wa kawaida, atafika sehemu nyingi mno. Kwa hiyo akaitwa Almasih kwa kule kuikata kwake ardhi kwa muda mfupi, kwa sababu masaha maanahu sara wa qata'a almasafa. Kwa inawezekana ameitwa Almasih kwa sababu ya hilo jicho, au inawezekana ameitwa Almasih kwa sababu ya kutembea katika ardhi hii kwa mwendo wa kasi ndani ya muda mfupi. Qala wasumia ad-dajjalu, na ameitwa ad-dajjal min ad-dajjal wa huwa al-ghalat, sababu neno ad-dajjal linatokana na neno ad-dajjal, na dajjal maana yake ni al-ghalat, kuchanganya mambo, yani kutokuweka mambo bayana. Yuqalu, Waarabu wanasema panaweza pakasemwa hivi dajjala, e idha khalata wa mawaha, kinatumika kitendo dajala kikimaanisha kwamba amechanganya mambo na ameyafumba fumba mambo, kuonyesha kwamba si mtu mkweli, ni mtu mbabaishaji ama ni kiumbe mbabaishaji. Qala wa dajjalu ala wazni fa'al, na hili neno dajjal linaendana na uzani wa fa'al. Waarabu wenyewe wana mizani zao. Hata Waswahili tunazo zetu mizani fa'al, na kila mizani inakuwa na yake maana. Kwa hiyo anasema fa'al min abniyati almubalagha, ni katika mizani zinazoonyesha kwamba jambo limepitiliza. Kwa hiyo kama ni uongo, unapoitwa Dajjal na maana ni muongo uliyepitiliza, au kadhab ni sawa na fa'al. Kadhab sawa na fa'al. Wao wanatumia fa ain lam katika mizani, ndio herufi ambazo wamezichagua, fa ain lam, fa'ala. Kwa hiyo mizani nyingine zote zinapitia humo. طيب فعال من أبنية المبالغة أي يكثر منه الكذب أو الكذب والتلبيس. Ameitwa Dajjal kwa sababu huyu atakuwa ni mwenye kukithirisha kudanganya na kuchanganya changanya mambo ili aonekane ni mkweli ana haki, ile hadi ni muongo aliyekubuhu na kupitiliza katika uongo wake. Uongo huo ukoje? Tutakuja kuona. Qala wa huwa yakhruju fi zamani al-Mahdi, na huyu Masihu Dajjal atadhihiri katika zama za Imamu al-Mahdi, bimaana kabla ya kuteremshwa kwa Nabiyullah Isa, wakati huo tayari al-Mahdi yupo, ndio atakuja huyu bwana al-Masihu ad-Dajjal. Kwa hiyo mpaka al-Masihu Isa ibn Maryam anateremshwa, tayari al-Masihu ad-Dajjal yupo ardhini na ashafanya ufisadi vya kutosha. Qala al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah, amesema Ibn Kathir, thumma yu'dhanu lahu ay ad-Dajjal, kisha ataidhinishwa huyo ad-Dajjal fil khuruji, kwenye kutoka, yani ataambiwa haya toka, maana yake yupo sawa sawa, yupo kwenye kisiwa huko katunzwa. Na baadhi ya masahaba kama tulivyoeleza katika majlisi iliyopita walishawahi kukutana naye, akawauliza baadhi ya maswali katika hadithi ndefu yamesimuliwa haya kwamba je, kuna mtu fulani ashadhihiri? Ndiyo. Kuna mtu fulani ukoje? Uko hivi, kuna kitu fulani. Sasa basi muda wa mimi kuja uraiani huko umekaribia tangu kipindi hicho, na kweli muda umekaribia, na iko siku Allah atamuidhinisha, ataingia mtaani na yeye ataanza habari zake. Qala thumma yu'dhanu lahu ay ad-dajjalu fi al-khuruj fi akhir az-zaman, utafika muda zama za mwisho al-Masihu ad-Dajjal ataidhinishwa na yeye atoke afanye fitna zake. Qala yadhharu awalan fi surati malakin min al-muluki al-jababira au malik min al-muluki al-jababira, atadhihiri katika sura ya mfalme, yani atakuja kama ni mfalme fulani hivi, lakini mbabe dhalimu. Thumma yadai nubuwa, kisha atakuja na madai ya utume kwamba yeye ni mtume. Thumma yadai rububiyya, kisha atadai uungu. Atakuja kama mfalme mtawala, lakini atakuwa zulumati. Kisha atakuja na madai ya utume, kisha atakuja na madai ya uungu, aseme kwamba yeye ni Mungu. Na taban Allah kuna vitu kampa ili katika madai yake awe kweli ni fitna, kwamba akisema mimi ni mtume, kuna baadhi ya vitu atavifanya vya talbis talbis na uongo uongo, wale ambao imani zao ni nusu kijiko watatekwa na Masihu Dajjal. Na anapofika katika madai ya rububia kwamba yeye ni Mungu, kuna vitu pia atavifanya ambavyo vitakuwa ni fitna kwa baadhi ya watu na wataingia katika kundi la Masihu Dajjal ambalo ni kundi la ahlun nar. Qala fayatba'u ala dhalika aljahala min bani adam, watakamfuata katika hayo madai yake ni wale wajinga wasiokuwa na ujuzi katika wanadamu. Qala wattaghamu min arru'a'i wal'awam, na watu wa kawaida kawaida hao. At-tagham, watu wasiokuwa wa maana. Min arru'a'i wal'awam, katika watu wa kawaida na watu wachanganyikeni. Qala wa yukhalifu wa yaruddu alayhi man hadahu Allahu min as-salihin wa hizbullahi al-muttaqin, lakini wako ambao watamjibu huyu Masihu Dajjal na kubainisha uongo wake kwamba jamani, huyu ndio yule tuliotahadharishwa na Mtume, kwa hiyo kuweni makini. Kina nani watakayemjibu? Ni wale ambao wameongozwa na Allah azza wa jalla katika waja wema, lile kundi la Allah azza wa jalla ambao ni wacha Mungu. Qala wa yatadanna fayakhudhu albilada baladan baladan wa hisnan hisnan wa iqliman iqlima wa kuratan kura, na atasonga mbele, atakwenda mji baada ya mji, ngome baada ya ngome, mkoa baada ya mkoa, kama ni kata baada ya kata. Kura hiyo unaweza tukasema kata hii. Wala yabqa baladun min albuldan illa wati'ahu bikhailihi wa rajlihi, na hakuna mji ambao utasalia huyu bwana asiukanyage kwa jeshi lake na wafuasi wake, atafika. Ghaira Makkah wal Madina, isipokuwa Makka na Madina. Kwa hiyo Tanzania pia atakanyaga kama itakuwepo Tanzania wakati huo. Ghaira Makkah wal Madina, isipokuwa mji wa Makka na mji wa Madina, marufuku kuingia miji hii. Taban Makka na Madina pia wahuni wapo. Alas kadhalika, sio kila wanaoishi Maka ni atqiya ibadullahi salihin. Wahuni wapo Maka, wahuni wapo Madina. Sigara kule zavutwa, viroba pia vyapigwa, lakini wenyewe wana namna zao za kuvuta sigara na kupiga viroba na vitu vingine kama ni shisha, sijui vitu gani. Sasa shahid kule pia kutakuwa na watu ambao huyu Masihu Dajjal ana haki nao, anatakiwa waingize kwenye dharba. Kitakachotokea itakuja saqa, kama mvumo fulani hivi, kelele fulani, wale mujrimuna wote watatoka nje ya Maka na nje ya Madina. Sasa wakishatoka huko ndo watakutana naye jamaa, lakini Maka na Madina haingii. Kwa nini? Allah ataweka malaika watakuwa wanalinda mipaka ya Maka na Madina, kila anapojaribu kuingia wanamshambulia. Qala wa muddatu muqamihi au maqamihi fil ardi 40 yawman, na huyu muda wake wa kubaki katika ardhi, muda atakaokuwepo ni siku ngapi? Siku 40. Lakini siku hizo si mchezo, ni ndefu ndefu kushinda maelezo. Siku 40, just imagine kama atatembea dunia yote siku 40 tu. Qala yawmun kasana, siku moja kama mwaka, ile ya kwanza jinsi itakavyokuwa ndefu. Wa yawmun kashahr, na siku nyingine kama mwezi. Wa yawmun kajumua, na siku ya tatu ni kama vile juma, wiki nzima. Wasairu ayamihi kaayami nasi hadhihi, na siku nyingine zilizosalia ni kama hizi siku zetu za kawaida. Sasa kwa muda wake huu masaa kama 24 wa hakadha. Kwa hiyo siku ya kwanza mwaka, siku ya pili mwezi, siku ya tatu juma. Zinabaki siku ngapi? 37. Hizo siku 37 ndio zitakuwa kama hizi siku zetu za kawaida. Qala wa ma'dalu dhalika sana wa shahrani wa nisf. Na kwa jumla sasa hicho kipindi kwa siku zetu hizi ni mwaka, miezi miwili na nusu. Ni siku 40, lakini ukichukua urefu wake sasa, ile siku ya kwanza jinsi ilivyo ndefu Na hii siku ya pili jinsi ilivyo ndefu, na siku ya tatu, alafu hizi zilizosalia ukikusanya katika hizi hisabu za siku zetu za kawaida ni mwaka mmoja miezi miwili na nusu, lakini ni siku 40. Ni siku 40, urefu tu wa hizo siku zenyewe. Masahaba walimuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sasa hii siku ya kwanza ambayo urefu wake ni kama mwaka, tunafanyaje hapa kwenye swala? Mwaka kuna swala ngapi nyuma? Lakini hii inaitwa siku, makadirio yake ni mwaka. Bwana Mtume akasema mtakadiria muda, kwamba inawezekana mchana huo ukawa ni mrefu mno, nyinyi mnaangalia tu masaa. Huu muda huu katika siku za kawaida ni wa dhuhuri, mnagonga dhuhuri. Huu muda ni wa alasiri, mnagonga alasiri, wa hakadha. Na hiyo siku ambayo itakuwa kama mwezi nafsu shay, na ile ambayo itakuwa kama juma kwa maana wiki nafsu shay, na siku za kawaida watu wataendelea kwa utaratibu wa kawaida. Qala waqad khalaqa Allahu ala yadayhi khawariqa kathira, na Allah huyu kiumbe amempa maajabu mingi mno. Na taban haya maajabu Allah kampa ili fitna iwe kwa maana ya fitna. Yudhillu biha man yasha'u min khalqihi wa yab'athu ma'aha au yathbutu ma'aha almu'minun. Wako ambao kwa fitna hizi na maajabu haya aliyopewa huyu Masihu Dajjal itakuwa ni sababu ya wao kupotea, wale at-tagham ar-ru'a wal-awam al-jahala min bani Adam. Yudhillu biha man yasha'u min khalqihi, itakuwa ni sababu ya Allah kuwapoteza wale atakaowataka katika waja wake ambao watamfuata huyu Almasihu Dajjal. Wayuthabbit au wayathbit ma'aha almu'minun, lakini waumini watakuwa na thabati pamoja na vituko vyote atakavyofanya, mambo ya ajabu ajabu atakayofanya hayo. Yani kila anapofanya maajabu muumini anasema mbona huyu ndio yule yule, yani anazidi imani kwamba ndio Masihu Dajjal mwenyewe huyu. Sasa imekuja katika hadithi, katika yale ambayo atafanya, atamkamata bwana mmoja ambaye ni muumini. Unaamini kwamba mimi ni Mungu? Akishafikia hiyo daraja ya kudai uungu, sina hamna kitu, wewe si Masihu Dajjal bwana, Mungu wapi wewe? Akasema sasa ninachofanya na kutoa uhai alafu na kurudishia uhai ili uamini kaamini Mungu. Atamkata pande mbili alafu atamrudisha tena hai. Ambaye unaona unaamini ama huamini? Yule muumini atasema hivi ulivyonifanyia ndo nimezidi yakini kwamba wewe ndo Masihu Dajjal mwenyewe yani. Kwa hiyo almu'minun watakuwa na thabat, na wanasema atakuwa na kapepo chake na kamoto kake. Ukimkataa na kutupia motoni, kumbe ndo burudani huko. Ukimkubali anakutupia peponi, huko peponi ndo kwenye majanga. Kwa hiyo ni talbisi, yani vitu vimekaa kinyume kinyume, mazingaombwe mazingaombwe. Qala fayazdaduna imanan ma imanihim, waumini itakuwa ni sababu ya imani yao kuzidi, kama tulivyoeleza katika huu mfano kwamba kila muumini anapoona fitna fulani kwa huyu Masihu Dajjal na jambo fulani ambalo si la kawaida, ndo anazidi kuamini kwamba huyu ndiye yule yule tulielezewa na Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa huda ila hudahum, na watazidi uongofu fauka ya uongofu walionao. Qala wa yakunu nuzulu Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam masihi alhuda fi ayami masihi ad-dalala, na kuteremshwa sasa kwa Nabiiullah Isa huyu masihi wa uongofu, kuteremshwa kwake kutakuwa katika kipindi ambacho tayari masihu dhalala yupo ulingoni. Qala fayajtamiu alayhi almu'minun, waumini watamzunguka, watakusanyika kwake. Kwa nani? Kwa Masihi Isa ibn Maryam. Wayaltafu ma'ahu ibadullahi almuttaqun, watajumuika pamoja naye waja wa Allah wale wacha Mungu. Fayasiru bihim almasihu Isa ibn Maryam qasidan nahwa ad-Dajjal, baada ya kumaliza ile swala ya alfajiri watakayosalishwa na al-Mahdi kama marra maana. Kwa hiyo baada ya waumini kukusanyika wakiwa wanaongozwa na Isa ibn Maryam, msafara utaanza, wanaelekea kule aliko Masihu Dajjal.
Qala waqad tawajjaha nahwa Bait al-Maqdis, wakati huo Masihu Dajjal atakuwa ameelekea Baitul Maqdis, huko watu wanamfuata huko huko. Qala fayanhazimu minhu ad-Dajjal, Dajjal atashindwa. Fayalhaquhu inda babi madinati Lud, Masihu Isa ibn Maryam atapambana na Masihu Dajjal kwenye geti kuu la mji wa Lud. Fayaktuluhu bihirbatihi wa huwa dakhilun ilaiha, atamuua kwa silaha yake aliyonayo. Hirba, silaha ndogo kama kisu kidogo, lakini akiwa huyu Masihu Dajjal anataka aingie kwenye huo mji wa Lud, kwa hiyo atamuulia pale kwenye mlango, kwenye geti kuu. Wayaqulu lahu, na atamwambia, yani Isa ibn Maryam atamwambia Masihu Dajjal, inna li fika darba lan tafutani, hakika mimi nimeandikiwa nikupige kipigo ambacho hakiwezi kunipita, yani lazima nikupige. Inna li fika darba, nimeandikiwa nikutwange wewe, lan tafutani, na lazima nitakutwanga. Qala wa idha wajahahu ad-dajjal. Taban hapa itakuwa ni katika vita. Haya yameelezwa tu kwa mukhtasar, lakini hii ni vita ambayo itapiganwa na al-Yahud na al-Muslimun, na Isa ibn Maryam itakuwa mkubwa anayemtafuta yeye ni Masihu Dajjal, amuue master, manake master akishatoweka tena hiyo vita ndio imekufa na watu wameshashindwa. Qala wa idha wajahahu ad-Dajjal, na Isa ibn Maryam atakapomkabili Masihu Dajjal, yanma'u, ataanza kuyayuka, kama yanhadhu almilhu fil ma, kama inavyoyayuka chumvi unapoitia kwenye maji, hata bila kukoroga, yenyewe mwisho wa siku inapotea, lakini unakoroga tu kwa ajili ya kuharakisha, kwa mfano, au sukari unapotia kwenye chai, ukiacha muda sukari ile itamezwa na chai, lakini unakoroga ili uharakishe uendelee na mambo mengine. Kwa hiyo hata Isa ibn Maryam lau kama atamwacha Masihu Dajjal ataisha mwenyewe kama chumvi inavyoisha kwenye maji. Qala fayatadarakuhu, lakini atamdiriki, atamwahi, wewe sio kufa mwenyewe, lazima mimi nikutwange. Fayaktuluhu bilhirba alhariba au alharbia bibabi Luddin, atamuua kwa hiyo silaha yake katika hilo geti la mji wa Lud. Fatakunu wafatuhu hunaka la'anahu Allah, kama dallat ala dhalika alla hadithu sihah min ghairi wajhin. Kwa hiyo kifo chake huyu bwana Almasihu Dajjal kitakuwa huko na atauliwa na Isa mwana wa Maryam, kama ambavyo haya maelezo yamekuja kwenye hadithi ambazo ni sahihi. Intaha kalamu Ibn Kathir rahimahullah fi talkhisi qissati ad-Dajjal hasba ma warada fi an-nusus as-sahiha, wa huwa talkhis jayyid mufid. Haya yote yalikuwa ni maneno ya Al-Hafidh Ibn Kathir, Allah mrahamu, katika kuelezea kwa mukhtasari kisa cha Masihu Dajjal kama ilivyokuja kwenye hadithi sahihi, na huu ni mfupisho mzuri tena wenye kufidisha. Taban kama tungekwenda na hadithi moja moja hapa zingehitajika hadithi nyingi mno ndio tupate hii picha, lakini Ibn Kathir kazipitia zile hadithi alafu akakusanya ile krimu akatuwekea hapa. Lakini haya yote ambayo yameelezwa yametajwa kwenye hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Taban hadhi masail ghaibiyya la tudraku illa bilwahi. Hizi ashratu saa ikiwemo vile vile khuruju dajjal ni katika masala ya ghaib, haiwezi kutambulika isipokuwa kupitia wahi. Kwa hiyo tunatakiwa tukomee pale yalipokomea maelekezo ya dalili, kama ni aya au kama ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na vitu kama hivi mara nyingi vina wavamizi. Kuna watu ambao wanavamia, wanataka watumbukize yao, ili mradi tu wakiongea kuwe na taharuki na watu kuathirika kwa namna fulani. Kwa hiyo kwenye habari hizi hebu tujaribu kukoma kwenye hadithi sahihi ili tusende mbali zaidi ya pale tulipoachwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala walladhi tadullu alayhi an-nusus min amri ad-dajjal aidan wa fitnatihi anna man istajaba lahu, Dalili zinavyoonyesha kuhusiana na masala ya Masihu Dajjal ni kwamba yule ambaye atamkubali Masihu Dajjal, akamwamini Masihu Dajjal, akaingia katika wafuasi wa Masihu Dajjal, kuna mambo atafanyiwa na Masihu Dajjal ili kuwashawishi pia wengine waamini kwamba huyu ndio Mungu. Qala ya'muru samaa fatumtir, ataiamrisha mbingu mvua inyeshe, mvua itanyesha kweli. Wal ardu fatumbitu lahum zar'a ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum, ataiamrisha pia ardhi itoe mimea, mimea itatoka, watu watakula na wanyama pia watapata malisho. Qala watarji'u lahum mawashihim simanan dhatu laban, na wanyama pia wale ambao watakula katika ile mimea watapata afya na watakuwa wanatoa maziwa mengi mno. Sasa wale ambao wataonekana na wafuasi kidhahiri wataonekana wana neema hizi, na siku zote wanadamu wanarubunika pale ambapo wanahisi pana manufaa ya kidunia, hata kama yatakuwa ni manufaa kalili. Sasa kwa haya makubwa ambayo yatadhihiri kwenye fitna ya huyu kiumbe, la shaka ni panahitajika taufiki ya Allah azza wa jalla ili mtu aendelee kubaki pale ambapo anatakiwa abaki shar'an. Qala wa man la yastajibu lahu wa yaruddu alayhi amrahu, lakini yule ambaye hatomuitikia Masihu Dajjal na akamkataa, tusibuhum sana waljadbu walqahtu walqilla wa mautu al-an'am wa naqsu al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Wale ambao watamkataa Masihu Dajjal wajiandae kwa haya, watasibiwa na ukame, mvua kwao zitakata. Inawezekana yeye kashamba kako kako hapa, yule mwenzako shamba lake liko hapa. Dajjal akasema mvua inyeshe tu hapa, hapa pakawa green kabisa safi, kwako kule unapambana na jua. Ndio fitna zenyewe hizi eh? Na uchache wa mazao, wanyama pia, mifugo itafariki, itakufa, mali zitapungua, watu watafariki, na matunda na mazao pia yatakuwa haba. Wa annahu tatba'uhu kunuzul ardi kayasibi nahli, hazina za ardhi. Huyu atakuwa anafuatwa na tanzanite sijui na kitu gani na dhahabu, zinamfuata kama vile makuti ya mtende. Yani ana uwezo wa kumpa yoyote chochote kwa muda wowote. Kama hazina zitakuwa zinamfuata hivyo, huu ni mtihani mkubwa. Fitna ya mali pia atakuwa nayo huyu kiumbe. Wa annahu yaqtulu shaban thumma yuhyihi, katika yale ambayo atayafanya kuna kijana atamuua kisha atamrudishia uhai yule ambaye tumemueleza katika yale yaliyoelezwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa haya sisi tunayasoma hapa ili tusighurike na huyu Masihu Dajjal. Kama atadhihiri tupo au baadhi yetu wapo, akiyafanya yote haya tuendelee kuamini kwamba huyu ndiye yule yule tuliyotahadharishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na haya Allah kayapitisha kwake ili ile maana ya fitna ikamilike dhahiri. Qala kullu dhalika imtihanun yamtahinu Allahu bihi ibadahu fi akhir zaman, haya yote ni mitihani ambayo Allah atawatahini waja wake zama hizo za mwisho, kiyama kinakaribia tena. Fayudhillu bihi kathiran, kuna wengi watapotea, watapotoshwa kwa mitihani hii. Qala wa huwa ma hadha hayyinun ala Allah naqisun dhahiru an-naqsi wal-fujuri wadh-dhulm wa in kana ma'ahu ma ma'ahu min al-khawariq. Na huyu kiumbe Masihu Dajjal ni dhalili mno kwa Allah azza wa jalla, mapungufu anayo tele, dhulumati, muovu. Pamoja na yote haya ajabu ambayo Allah atayapitisha kwake, lakini huyu hana hadhi kwa Allah. Maktubun baina ainaihi kafirun, alama nyingine hii, pameandikwa hapa kwenye paji lake la uso baina ya macho yake mawili pameandikwa kafiri. Na imekuja katika hadithi yaqrauha kullu mu'min, kila muumini atakuwa na uwezo wa kusoma hayo maandishi yaliyoandikwa kwenye paji lake la uso, kafara, kafiri huyu, maandishi yatakuwa yanaonekana.
Qala wama yujrihi ala yadayhi mihnatun min Allah liibadihi, na haya ambayo Allah anayapitisha kwa huyu Masihu Dajjal ni mtihani kutoka kwa Allah na watahini waja wake. Wa hiya mihnatun khatira, lakini mtihani huu ni mtihani hatari mno. Huu ni mtihani hatari. Tunaona hapa tumemsoma na tumemjua, lakini lao atadhihiri na sisi tungali hai, basi huyu pia kwetu atakuwa ni mtihani. Huyu pia kwetu atakuwa ni nini? Ni mtihani. Kwa hiyo mara nyingine kujua kitu kwamba ni mtihani haiondoshi ile maana ya mtihani kwenye hicho kitu. Ndio maana tunawashangaa wale wazee wa talakini makaburini wanaompa tahadhari maiti kwamba hapo ulipo kuna 1 2 3 4 5, watakuja watakuuliza jibu hivi na hivi. Kama ni mtihani utabaki kuwa ni mtihani tu ule. Na huu muda tena sio muda wa tahadhari. Tahadhari ilitakiwa ichukuliwe huku huku akiwa bado yungali hai, kwa sababu pale kinachotokea ni thabat min Allah, sio ujanja unaotoka kwa hao ambao wako hai. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Ukiwa dhalimu wewe unapita tu kushoto, hata kama utasomewa talakini mwezi mzima. Kwa hiyo hiya mihnatun khatira, huu ni mtihani hatari mno. Mpaka Bwana Mtume alikuwa tayari kuwakinga masahaba na mtihani huu, masahaba. Sasa sisi ambao tuko mwisho kabisa kwenye nchi ya huku, kama kwa masahaba huu mtihani ulikuwa bado ni hatari, leo ingedhihiri wakati ule, itakuwaje kwa sisi ambao imani zetu ni imani dhaifu, imani chache mno? Qala la yanju minha illa ahlul imani wal yaqin, hakuna atakayesalimika na huu mtihani isipokuwa watu wenye imani madhubuti na yaqini juu ya Allah na juu ya imani walionayo. Qala wa li khuturati mihnatihi wa shiddati fitnatihi hadharat minhu al-anbiya'u umamaha, na kwa uhatari wa fitna hii na mtihani huu ndio maana manabii wamewatahadharisha watu wao. Qala wa ashadduhum tahdhiran li ummatihi Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini yule ambaye ametoa tahadhari zaidi kuwatahadharisha umma wake ni mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa kuwa huyu ni alama katika alama za kiyama na hakuna mtume mwingine baada ya mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maana yake ni lazima tu atakuja zama hizi. Taban unaweza ukajiuliza kwa hao mitume waliopita walikuwa wanajitambua kwamba wao sio wa mwisho, kwa nini walitoa hizi tahadhari? Taban walitoa tahadhari kwa kuwa walijua wao sio wa mwisho, lakini hawakujua ni lini kiyama kitasimama. Je, kitakaposimama baadhi ya wale waliokuwa nao watakuwa hai ama wote watakuwa hawapo? Hakuna anayejua illa Allah. Kwa hiyo wajibu wa kutoa tahadhari ukawa uko pale pale. An-Nabi Ubaida Amir huyu ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu qala, Abu Ubaida, mimi nilifikiri yuko kwenye vita tu huyo, apokee hadithi leo kaleta hadithi hapa. Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah huyu ukitaja majemedari huyu huwezi ukamwacha huyu Abu Ubaida ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu. Taban hawa ni katika masahaba ambao wameshughulishwa na vita na jihad, na kila mmoja wakati ule alikuwa anacheza position yake. Hawa nao pia walikuwa wasomi kama walivyokuwa kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ali. Haina maana kwamba kwa kuwa Abu Huraira kasomesha sana ndo mjuzi sana kushinda Abu Bakar. La, la, la. Taban ukija kulinganisha kwenye hadithi za Abu Huraira na za Abu Bakar radhiallahu anhuma, nani ana nyingi zile ambazo zimetufikia? Taban Abu Huraira inawezekana ikawa ndio number 1. Alis kadhalika? Je, hii itakuwa ni dalili kwamba Abu Huraira a'lamu min Abi Bakr? La. Qat'an Abu Bakar a'lamu min Abi Huraira. Abu Bakar ni mjuzi zaidi kuliko Abu Huraira, lakini Abu Bakar kuna vitu vilimshughulisha, hakupata muda wa kuisambaza elimu kama alivyopata Abu Huraira. Alishughulishwa na mambo ya utawala, lakini zaidi ya hapo aliishi kipindi kifupi baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mara nyingine kusema sana sio dalili kwamba wewe ni msomi.
Sawa sawa, kuna watu wasomi zaidi, lakini inawezekana kuna vitu vimewashughulisha. Inawezekana wengine wako magereza, wengine wanaumwa, hawawezi kusema, lakini elimu zao wanazo. Wengine wameshughulishwa na vitu vingine mbali mbali. عن أبي عبيدة بن الجراح رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. أبو عبيدة anasema nimemsikia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema innahu lam yakun nabiyyun ba'da Nuhin illa waqad andhara ad-dajjala qaumahu, hakuna mtume yoyote baada ya mtume Nuh isipokuwa huyo mtume aliwatahadharisha watu wake na fitna za Masihu Dajjal. Qala wa inni undhirukumuh, na mimi pia nawatahadharisha enyi umma wangu kutokana na fitna za kiumbe huyu. Kwa hiyo shahid, bwana mtume katoa tahadhari, lakini akatoa pia njia za kuomba kinga. Mtambueni huyu mtu, lakini muombeni Allah awalinde na fitna zake. رواه أحمد وأبو داود والترمذي. قال وقد أمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم أمته بالاستعاذة من فتنته في آخر كل صلاة. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amewaamrisha umma wake wamuombe Allah awakinge na fitna za huyu Masihu Dajjal kila wanapofika mwisho wa swala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Abu Huraira anasimulia maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa amesema, idha faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir au al-akhir, anapomaliza mmoja wenu tahiyatu ya mwisho, falyata'awadh billahi min arba'in, amuombe Allah amkinge na vitu vinne. Sasa kama hii dua huijui wewe umeumia. Cha kwanza, min adhabi jahannam, amuombe Allah amkinge na adhabu ya moto wa jahannam. Inna adhabaha kana gharama, Min adhabi jahannam. Cha pili, wa min adhabi alqabri, amuombe pia Allah amlinde na adhabu ya kaburini. Wa min fitnati almahya walmamati, na muombe Allah amlinde na fitna ya uhai na umauti pia. Kote kuna fitna, huku juu kuna fitna na huko chini pia kuna fitna, kuna mitihani. Fitna kwa maana ya mitihani, mitihani ya uhai na baada ya uhai pia. Qala wa min sharri almasihi ad-dajjal, na muombe Allah vile vile amlinde na shari za Masihu ad-Dajjal. Ndio huyu ambaye tunamzungumzia. Kwa hiyo katika dua ambazo amezihimiza sana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunapofika mwisho wa swala kabla ya kutoa salamu ni kuomba dua ya kumwomba Allah azza wa jalla atulinde na hivi vitu vinne: adhabu jahannam na adhabu alqabri na fitnatul mahya wal mamati na fitna ya Masihu ad-Dajjal. Lakini vile vile imekuja katika baadhi ya hadithi katika kuhimiza kuisoma Suratul Kahf kwamba ni wiqaya ama ni kinga vile vile kutokana na fitna za Masihu Dajjal. Ndio maana imehimizwa kuisoma Suratul Kahfi yaumul Jumua, aya 10 za mwanzo au aya 10 za mwisho au sura nzima tuseme. Hizo riwaya zipo hivyo. Ni katika sunna kuisoma Suratul Kahfi yaumul Jumua, na katika faida zake ni wiqaya, ni kinga kutokana na fitna za hili dubwasha hili Almasihu Ad-Dajjal. Rawahu al-Imam Ahmad wa Muslim, hii hadithi ambayo tumeisoma hapa. Qala waqad tawatarat al-ahadithu min wujuhin mutaaddida, na hadithi zimekuja kwa namna mbalimbali fi ithbati khuruji ad-Dajjal, ambazo zinathibitisha kudhihiri na kutoka kwa huyu ad-Dajjal, wa bayani fitnatihi wal-isti'adhati minhu, na ambazo zinabainisha fitna za Masihu ad-Dajjal na kuomba kinga kwa Allah dhidi ya Masihu ad-Dajjal. Qala wa ajma'a ahlu sunnati wal jamaa, Ala khuruji dajjal fi akhir zaman, na wanasunna wote wamekubaliana kwamba hili dubwasha lipo na litadhihiri akhiru zaman. Jinamizi hili lipo hili, na zama za mwisho litatoka. Wadhakaru dhalika dhimna mabahith alaqida, na haya masala ya Masihu Dajjal wameyataja katika milango ile ambayo wanazungumzia masala ya aqida. Faman ankara khurujahu, yoyote ambaye atapinga kutoka kwa Dajjal, kudhihiri na kuja kwa Dajjal, faqad khalafa ma dallat alayhi alahadithu almutawatira, huyu atakuwa amekwenda kinyume na suala ambalo liko wazi katika hadithi zilizopokewa kwa njia nyingi. Wa khalafa ma alayhi ahlu sunnati wal jamaa, na atakuwa amekwenda kinyume na itikadi ya ahlu sunna wal jamaa. Unaweza ukashangaa kwamba ala, mbona hizi habari zinajulikana, yuko ambaye atajiita Muislamu alafu apinge suala la Masihu Dajjal? Naam, wapo, walikuwepo. Sheikh anatubainishia, qala walam yunkir khurujahu illa ba'dhu almubtadi'a. Kweli ni wachache waliopinga, lakini walikuwepo wale waliopinga, baadhi ya wazushi, baadhi ya makundi ya kibid'a, kalkhawariji, kama vile makhawariji. Yani ukishaingia katika bid'a ni kama vile kuna nyuzi fulani kwenye ubongo huku inafunguliwa. Sasa ukianzisha bid'a moja kuingia kwenye ya pili, ya tatu, ya nne ni sahali mno. Naudhu billahi min sharri albid'a. Kwa hiyo hawa khawariji unaweza ukashangaa ilikuwaje tena mpaka wakampinga huyu Masihu Dajjal, na wao walianzia katika kumpinga mtawala. Ndivyo asili ya bid'a jamani. Hakuna mzushi anayebaki kwenye bid'a moja hata siku moja. Bid'a moja haitoshi. Wazushi wote wanaanza moja, lakini wanafika mpaka 100. Wa hakadha albid'atu talidu ukhtaha, bid'a siku zote huzaa dadie. Umeanzisha bid'a utaingia kwenye bid'a nyingine. Mkishaanzisha bid'a ya dua ya pamoja baada ya swala ya faradhi, mtaleta na bid'a ya kupangusa uso baada ya dua. Maki haipendezi muombe pamoja alafu umwage dua chini. Lazima utajipaka dua. Kwa nini? Tayari. Haya, kabla ya kuinua kuna maji ya mdimu. Unajua maji ya mdimu? Maji ya mdimu, maji ya mdimu. Kabla ya kujipaka, ona? Maji ya mdimu, maji ya mdimu, saga saga. Sasa unaweza ukashangaa hata kwa akili ya chekechea. Wewe ushaomba dua hii ni wafikicha nini kwa mfano? Alafu ndo kwa hiyo dua yako imeishia usoni tu. Sababu ulikuwa unaamini iko hapa kwenye kiganja. Lakini wajanja tukishamaliza tunajua hii ni kukamilisha tu vigezo na masharti. Wala haina maana hiyo dua inaangukia hapa. Dua Allah anaisikia mubashara. Na ndio maana wengine anasema katika falsafa ya kutumia ubani kwenye dua kwamba ule ubani kwanza kwa ajili ya harufu nzuri, lakini pili moshi ule ndio unatoka na dua. Sasa inawezekana nyinyi mkawahi kutoka dua haijatoka. Bid'a ndivyo zilivyo. Bid'a zinapunguza akili jamani. Bid'a zinapunguza akili. Na ahlul bid'a siku zote wanajifanya wajanja, ili hali hamna punguani kama wao. Qala illa ba'd al-mubtadi'a, isipokuwa baadhi ya wazushi wamekuja na msimamo wa kupinga kwamba hakuna hicho kitu kinaitwa Masihu Dajjal, kal khawarij, kama vile makhawarij. Khawarij wanajulikana hawa khawarij ni kundi katika makundi yaliyopotea. Wal jahmiya, na jahmiya ni katika makundi yaliyopotea katika milango ya asmaullahi wa sifati. Wa baadhi almu'tazila, na baadhi ya mu'tazila, nalo hili pia ni kundi katika makundi yaliyopotea katika masala ya aqida, fima yataallaq bimurtakibi alkabira, katika kuhusiana na yule ambaye anafanya dhambi kubwa, hukumu yake ni ipi? Mu'tazila hawa walianzia hapo kuharibu. Qala wa baadhi alkutab alasriyin, na baadhi ya waandishi wa kisasa wanaoandika andika vitabu vimakala makala ambao hawana imani, ni wepesi mno kupinga masala kama haya, na wapo wale ambao wamepinga Haya masala. Lakini hawa wengi unakuta ni almalahida, ni watu ambao hawana imani, si imani ya Kiislamu wala ya dini nyingine. Wapo tu mapagani hawa, ni watu ambao hawana dini. Na mtu akishakuwa mpagani, yani yeye kupinga chochote ni rahisi, sababu haamini kupitia wahi. Qala wal muntasibina ila alilmi, lakini pia wapo wale ambao wanajinasibisha na usomi na wamelipinga hili swala. Na inawezekana usomi huu sio usomi wa elimu ya sheria. Maki kuna mtu akishaitwa msomi hata akaseme kila kitu hata kama hajakisomea. La la la. Qala walam ya'tamidu ala hujjatin yadfa'una biha an-nusus al-mutawatira siwa uqulihim wa ahwaihim. Hawa wote waliopinga, cha ajabu hakuna dalili walizoziegemea kwa ajili ya kubatilisha swala hili, hawana dalili zozote isipokuwa akili zao na matamanio yao na maono yao. Kwamba mimi naona hili haliwezekani. Kiumbe gani huyo aishi muda wote huo hajafa tangu kipindi hicho? Kweli hakuna kiumbe anaishi hivyo, lakini hawa ni viumbe maalum kama walivyo Yajuj wa Majuj. Na Yajuj wa Majuj min bani Adam, Yajuj wa Majuj ni katika wanadamu. Wanasema kuna huyu Yajuj na Majuj na wenyewe wanazaana huko, wako hivi kama utitiri. Tutakuja kuona habari zao pale ambapo tutakuja kuwazungumzia, nafikiri muda si mrefu. Baada ya kummaliza Isa mwana wa Mariamu, zinakuja habari za hao kina Yajuj wa Majuj hawa. Kwa hiyo wale ambao wamepinga kutoka kwa Masihu Dajjal, walichotegemea na kuegemea ni akili zao na matamanio yao. Qala wa mithlu haulai la ibrata bihim wala biqawlihim, na watu mfano wa hawa hayazingatiwi maneno yao, kama ambavyo hata wao wenyewe pia hawazingatiwi, hawana mizani ama hawana uzito katika mizani. Qala walwajibu ala almu'min, na kile ambacho kinatakiwa kwa muumini, al-imanu bima sahha anillahi wa rasulihi, ni kuyaamini yale yaliyosihi yaliyothibiti kutoka kwa Allah na yaliyothibiti kutoka kwa mtumewe. Wa'tiqadu ma yadullu alayhi, na kuitakidi yale ambayo yanaonyeshwa na hizo dalili. Wala yakunu min alladhina qala Allahu ta'ala fihim, wala mtu asiingie katika wale ambao Allah kawazungumzia akasema bal kadhabu bima lam yuhitu biilmihi, bali wameyakadhibisha wasioyajua. Hakuna kitu kibaya kama kupinga kitu ambacho hukijui ama kuthibitisha kitu ambacho hukijui. Walamma yatihim tawiluhu, na ile hali bado hawajapata ufumbuzi wake wakakijua kitu kwa undani wake. Kwa hiyo hawa waliopinga wamepinga pasi na elimu, na kila ambaye atapinga ina maana atapinga pasi na elimu na ataingia ama atafanana na hawa ambao Allah Azza wa Jalla kawaeleza hapa, waliopinga habari za adhabu na kiyama na kuamini mitume wa Allah na kuiamini sheria ya Allah. Qala lianna muqtada al-iman billahi wa rasulihi, kwa sababu muktadha wa kumwamini Allah na mtumewe, unapomwamini Allah na mtumewe, kinachotakiwa huwa taslimu lima jaa anhuma wal imanu bih, ni kusalimu kwa yale ambayo yamekuja kutoka kwao na kuamini. Qala wa man lam yaf'al fa innahu muttabi'un li hawahu bighairi hudan min Allah, na yule ambaye hatofanya hivyo, huyu maana yake ni kwamba anafuata matamanio ya nafsi yake pasina mwongozo wowote utokao kwa Allah Azza wa Jalla. Nas'alu Allah al-afiyata was-salamata min ash-shakki wash-shirki wal-kufri wan-nifaqi wa su'i al-akhlaqi wa alla yuzigha qulubana ba'da idh hadana walhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ni dua, na sisi kawaida hatufasiri dua. Nafikiri si vibaya kama leo tutakomea hapa, kwa sababu tukianza kumzungumzia Isa mwana wa Mariamu hatummalizi. Alayhi wa ala nabiyina afdalus salat wa tammi taslim. Na inawezekana kwa hizi ashrata ambazo kidogo ni kubwa kubwa, ikiwa kila majlisi tunatosheka na moja, Angalau tuisome kwa umakini, sio vibaya, lakini kama mtapendekeza expressi inawezekana tukafanya hivyo. Taban hivi ni katika vitu ambavyo havisemwi sana, ashratu saa, hasa ashratu saa al-kubra ni katika vitu ambavyo havizungumzwi sana wala havitajwi sana, na inawezekana kunyamaziwa pia ni alama katika alama za kiyama. Alas kadhalika hivi vitu kunyamaziwa inawezekana ikawa ni alama katika alama za kiyama. Kwa hiyo inahitaji na nafikiri ule upolepole tunaokwenda nao inawezekana pia ukawa ndio mnasibu zaidi, ili tuyaelewe kwa umakini yale ambayo yameelezewa kuhusiana na hizi habari. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khairal jazaa.